Wanasema tunayaweza yote
katika yeye atutiaye nguvu.
Wow, uko vizuri. Ni mstari wa ngapi huo kwenye Biblia? Ah, okay. Karibu katika chaneli yetu ya YTB, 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 YTB. Habari yako ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya mtangazaji wako Carlos JR na msemaji wa chaneli yetu ya YTB. Tarehe hii tumeweza kukutana na mojawapo ya wana YTB. Tunazungumza mambo mawili matatu. Kwa hiyo karibu ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Tuzungumze na wana YTB, tuweze kusikiliza mawili matatu kutoka kwa dada yetu hapa ambaye tumekutana naye leo. Tutazungumza naye mawili matatu. Habari yako dada?
Nzuri.
U mzima?
Mzima za kwako?
Salama kabisa.
Salama.
Nadhani umesikia jina langu naitwa Carlos JR. Sijui wewe unaitwa nani?
Naitwa Crescencia.
Okay, Crescencia, unaweza kututajia na jina la mbele yake?
Naitwa Crescencia Luta.
Crescencia Luta. Luta. Luta, bila shaka ni Muhaya eh? Au Msukuma?
Mimi ni Mhaya.
Muhaya. Okay. Muhaya. Ah, safi sana. Dada Crescencia. Labda we ni mwana wa YTB, si ndio?
Ya, mimi ni mwana wa YTB.
Na YTB wanajihusisha na mambo ya uimbaji, si ndio?
Ndio.
Na mambo mbalimbali ya uigizaji, si ndio?
Ndio.
Labda wewe kama mwana wa YTB unawezaje kushiriki vipindi vya dini pamoja na vipindi vya madarasani, kwa sababu naamini pia kuna nyakati mnatakiwa mwingie darasani.
Of course ni kuzingatia tu ratiba, kwa sababu ratiba yenyewe inakuongoza. Ratiba ya masomo ni kuanzia asubuhi saa 1 mpaka saa 8 mchana.
Ndio.
Then katikati hapo kunakuwa na mapumziko, sasa hiyo saa 9 mpaka saa 10. Then vipindi vya dini vinaanza kuanzia saa 11. Kwa hiyo saa 11 ndo tutaingia kwenye vipindi vya dini, kuhudhuria dini. Then kwenye vipindi vya dini pia kuna ratiba. Kuna siku ambazo tunahudhuria kwaya, yani mazoezi ya kwaya. Kuna siku tunahudhuria vipindi vya dini.
Ndio.
Then ratiba inaenda vizuri, hamna kinachoingilia chenzake.
Okay. Kwa hiyo kuna hapo kunakuwa na uwezekano wa kushiriki vitu vyote ndani ya hiyo siku.
Of course, Ni kufuatilia tu ratiba.
Okay. Na labda ni changamoto zipi ambazo wewe kama mwana wa YTB au kama mwana wa YTB lakini pia unakutana nazo kama mwanafunzi, yani katika hapa katikati ratiba labda zikiingiliana na ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo ikiwemo wewe hapo?
Of course changamoto hazikosekani kwa sababu kuna wakati unakuta labda mnatakiwa kuingia kwenye vipindi vya jioni, yani au walimu wanaotufundisha unakuta labda ana extra kipindi, na huku ni ratiba ya kwenda kwenye kipindi cha dini au kwenda kwenye kwaya, inakuwa changamoto kidogo.
Ndio.
Au unakuta ratiba ya kwaya siku hiyo imepangwa iwe mapema, lakini ikipangwa mapema sasa kuna vipindi vya darasani kidogo kunakuwa na changamoto katika kuibana ratiba.
Okay. Pole sana kwa hilo.
Asante, lakini Mungu anasaidia.
Ndio. Mnaweza kufanikiwa mambo yote, wanasema tunayaweza yote
katika yeye atutiaye nguvu.
Wow, uko vizuri. Ni mstari wa ngapi huo kwenye Biblia? Ah, okay. Dada Crescencia. Wewe kama mwana wa YTB pia naamini ni mtu ambaye ni mwimbaji mzuri, si ndio? Na nadhani unaimba sauti ya ngapi?
Naimba sauti ya pili.
Unaonekana tu unaimba sauti ya pili. Vipi sauti ya pili unaionaje?
Of course sauti ya pili ni nzuri sana.
Nzuri sana, sio tu nzuri, nzuri sana.
Sana. Nzuri sana.
Sababu gani?
Cha kwanza naipenda, cha pili inatia hamasa, yani Ni kama inaongeza vionjo katika kwaya, yaani kwenye zile sauti nne ikikosekana sauti ya pili, naona kama kunakuwa na kitu kimepungua.
Eti, eh?
Of course sauti ya pili ni nzuri sana.
Hongera sana. Kwa hiyo dada Crescencia, wewe ni mwimbaji wa sauti ya pili. Jamani, dada Crescencia ni mwimbaji wa sauti ya pili katika kwaya ya YTB, na nilikuwa nazungumza na mwenyekiti wake, ananiambia ni kati ya watu ambao wanaimba vizuri sana sauti ya pili na wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo tunaweza tukachukua mfano wa kuigwa kutoka kwa dada Crescencia, lakini tutamani kusikia kidogo hivi sauti ya pili inaimbwaje? Yaani utofauti wa sauti ya kwanza na sauti ya pili labda unakuwaje kuwaje, ili kidogo watu waweze kujifunza kutoka kwako.
Kwanza kwenye kuimba sauti ya pili, of course sauti inatakiwa ijae. Ina maana unatakiwa uwe na pumzi ili uweze kuimba sauti ya pili. Lakini pia kwenye kuimba sauti ya pili unatakiwa kuumba yale maneno na kuyatamka jinsi yanavyotakiwa. Sauti ya pili pia utofauti wake na sauti ya kwanza ni kwamba yani haitumii nguvu sana kutoa sauti. Yenyewe unatumia nguvu ya kawaida, lakini inatakiwa ijae. Yani kinachotakiwa pale ni pumzi.
Kwa sauti ya kwanza inakuwa inatumia nguvu kidogo, inakuwa iko juu yani.
Iko juu, sio kama sauti ya pili, ni ya kawaida tu, lakini utofauti wake ni kwamba yenyewe inakuwa imejaa.
Bwana, kuna nyimbo zingine ukisikiliza sauti ya pili inakuwa kama wanabembeleza fulani hivi.
Ndio maana nimekuambia ikikosekana sauti ya pili kwenye kwaya haupati ile ladha.
Anajivunia sauti yake huyo. Okay, kwa hiyo sauti ya pili ni kiungo kizuri sana. Labda kama ingekuwa ni mojawapo ya viungo kwenye mboga, sauti ya pili ingekuwa kiungo gani?
Yaani ukikosa kitunguu.
Bwana dada Crescencia anatuambia kukosa kitunguu kwenye mboga. Usha kuonja ladha ya chakula ambacho kimekosa kitunguu wewe? YTB inakumotivate vipi wewe kama kijana kuweza kufanya shughuli zako hasa hasa shughuli za kiroho, kuweza kujihisi kwamba na wewe inakusaidia katika kuinuka kiroho, au ni unaona kama vile ipo tu kwa ajili ya kutekeleza tu majukumu na muda uweze kwenda?
Hapana. Kwanza nikiwa kwenye kwaya ya YTB, of course inanisaidia kuongezeka kiroho, kwa sababu kupitia hizo nyimbo tunazoimba kuna maudhui ambayo tunayaimba, of course na sisi kama waimbaji tunayapata, yanatujenga kuanzia sisi pamoja na watu ambao tunawainjilisha.
Ndio.
Lakini kingine, kupitia kwaya unakuwa na uwezo mkubwa wa kuhudhuria vile vipindi vya dini au tuseme ibada na misa takatifu, kwa sababu unakuwa tayari umeshaiweka kwenye ratiba yako. Of course inasaidia, na sio kwamba tunaimba ili mradi, na huwa wanasema kwamba kuimba ni sawasawa na kusali mara mbili.
Kwa bwana, karibuni kwaya. Dada Crescencia, hebu naomba kwa maneno mazuri, hebu wakaribishe wale watu ambao hawajui, waambie watu ambao hawajui uzuri na utamu wa kwaya waje wajiunge. Hebu wakaribishe, waambie ni nini kitamu kinapatikana kwenye kwaya, kama chakula aina gani kwa mfano, yani hebu wakaribishe.
Yani nawakaribisha sana.
Ndio.
Yani mpaka nashindwa kuelezea ni raha gani unaipata ukiwa kwenye kwaya. Uimbaji ni raha sana. Yani unapokuwa unaimba kwaya, of course unafarijika, yani kuna faraja unaipata. Yani unajisikia raha sana, ni kama vile stress zako zote zinaondoka. Yani ni raha sana mpaka ninashindwa kuelezea. Kwa hiyo nawakaribisha sana katika uimbaji, tuipate raha ambayo tunaipata sisi waimba kwaya.
Bwana, nikushukuru sana kwa ajili ya hayo yote, na pengine nisikuchoshe sana dada Crescencia, niweze kukutakia wakati mwema na pengine uendelee kumtukuza Mungu kwa njia ya kuimba na mambo mengine yote ambayo naamini unayatafuta kupitia uimbaji, Mungu akufanyie wepesi.
Amina.
Kwa heri dada Crescencia.
Asante.
Lakini kabla tujaagana, naomba hebu uniimbie kidogo hata wimbo mfupi kidogo, watu wahamasike wasikie sauti ya pili, waimbie kidogo.
Wimbo gani ambao unaweza ukawa?
Nitaimba Mkatoliki.
Ndio.
Kwa sauti ya pili.
Aha,
Of course haianzii mwanzo, inaanzia katikati.
Ndio ile nimezaliwa kwenye moja. Eh bwana, ni raha katika sijui Kristo. Okay, hebu tumsikilize Da Crescencia atupe kidogo hapo.
Nimezaliwa kwenye moja kanisa takatifu la mitume, kweli nikabatizwa, kweli mimi Mkatoliki najivunia. Nimezaliwa kwenye moja kanisa takatifu la mitume, kweli nikabatizwa, kweli mimi Mkatoliki.
Eh bwana, ni raha sana. Da Crescencia, mimi nikutakia jioni njema.
Asante.
Mungu akubariki sana.
Asante, Asante.
Asante kwa ajili ya yote. Amina sana.
Amina.
Jamani, kwa heri eh. Karibuni YTB, tuendelee kuwa pamoja. Goodbye.
Asante na kwa heri. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment pamoja na kushare.